There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, ladies and gentlemen. Officer Ibrahim. Hey. We. Mambo imechemuka. Hapa nakuambia mambo imechemuka. That mchawi is very dangerous. Very, very dangerous. By the way, yule mchawi usicheze na yeye. Usicheze na yeye. Venye anajiita yeye ni babake Kipnyash. Nakwambia hiyo ndio kitu imeharibu everything. Manake sasa Kipnyash ujue mahali yuko bado hana raha. Hasikii kama ako comfortable. Na nimekuambia from my first video, Kipnyash hawezi akafurahikia hali ile yenye inaendelea, lazima itamuuma Kipnyash each and every time. Ndio maana sasa ametumia huyu mzee so called babake Kipnyash. But I know hata kama na mimi nitamuaddress kama babake, but sio babake kumzaa. Huyu ni babake wa kiroho, babake wa kichawi. Unajua wengine wanaweza wakashangaa, hata Kipnyash unafikiri alikuwa wrong akisema that is my father. Hakuwa vibaya akisema huyo ndiye babake, alikuwa sawa. Na ukitaka kupinga eti Kipnyash hakuwa vizuri, hakuwa correct, unaweza ukakuja nikakupatia facts, ukaniambia ni kwa nini wewe ambayo unaniangalia, kuna mzee fulani yuko hapo kwa church yenye unaenda, unasema oh, this is my spiritual father, this is my father, my spiritual father. Wewe mbona unamuita babako na si babako kukuzaa? That is the same way Kipnyash alikuwa anaita huyu mzee mganga, mchawi, anamuita babake. Kitu yenye hatukujua vizuri, si babake kumzaa, ni babake wa kiroho, babake wa kichawi. Wacha sasa nikuelezee kile kitu ambacho kimefanyika. My good people, unapoendelea kuangalia hii video, weka like na Mungu akubariki kwa sababu umechukua few minutes of yours na ukaweka hiyo video like. Na kama huja subscribe, naomba ufanye hivyo. So my good friends, kile kitu ambacho kimefanyika hapa, Officer Ibrahim amerogwa. Officer Ibrahim amerogwa. Hiyo sio ugonjwa yenye unaweza ukapeleka hospitali. Hiyo ni ugonjwa ya kurushiwa. It's the same way vile DJ Freddy alikuwa amerogwa. Na niliaddress hilo jambo vizuri, nikasikia kuna watu wanasema oh, mpeleke Mathare, oh, mpeleke kwa hospitali nzuri ya kutibu ugonjwa wa akili atapona. Mungeenda huko mtupe pesa yenu, pesa iende, but hakuna kitu kingeweza kufanyika hata kidogo. Nothing kingeweza kuchange. The situation was to remain there, there, ikiwakodolea macho hivi iko. So hata sasa hivi Officer Ibrahim yeye at first hakujua ni nini ambacho kinamuuma na ni kwa nini amefeel njia kama hiyo. Yeye akakimbia hospitali. Oh, hospitali kule, oh, hospitali ile. But sasa hivi ndio sasa siri zinatokea nje, kumbe si eti alikuwa mgonjwa ya kupelekwa hospitali. Huyo kama mnataka kumsaidia vizuri, peleka yeye kwa Apostle Joshua. Ataombewa, hataombewa na mtaona amepona na mshuhudie miujiza. Hiyo si ugonjwa ya kupelekwa hospitalini. Uumwe, upelekwe hospitali moja, hospitali ya pili, hospitali ya nne, bado uponi. Na wote wanakupima wanakuambia uko sawa, wanashindwa nini kinakuuma. Utapewa tu mapena na mapainkiller mpaka ya chai kwa mwili. So kile kitu kilifanyika hapa ndio nataka nikuelezee.
Kipnyash alisikia vibaya kwa sababu Ibrahim amekalia ile kiti yenye alikuwa anakalia kwa hiyo police station. Wakati amesikia vibaya, akatumia huyu babake wa kiroho, babake wa kichawi kumuroga Officer Ibrahim. So sasa hivi vile tunazungumza, Officer Ibrahim ni mwathirika mwingine wa uchawi. Hata zile uchawi za jana zenye Senior Dave na Officer Charles walirushiwa. Hey, I'm telling you, kwanza mtu mwenye singemuaffect kabisa ni Officer Charles, lakini hasikumfikia, hasikumuaffect kwa sababu alipofika barabarani kuna kitu alifanya, akageuza everything. Na nimeshakwisha kuambia, kama hukuona by the way hiyo video yenye nimekuambia hapo, siri ya kumuua Mavingumu, nimeshazungumza hapo vile aligeuza nguo akavalia ndani nje, nje ndani, hali yake ikawa sawa. Na hiyo nishakwambia ndio siri ya kwenda kumaliza Mavingumu. Hiyo ndio siri peke yake ya kwenda kumaliza Mavingumu. Kama hukuona hiyo video, ona siri imetoka Zanzibar. So my good people, Officer Charles, Officer Ibrahim, the fact remains that amerogwa. Mambo ya kumpeleka eti ni hospitali, sijui mpeleke hospitali wapi wapi wapi. Vile Charles amefikia mpaka amesema hapana, mimi naona hii hali si hali ya kawaida. That is the reality. Hiyo hali sio hali ya kawaida, sio hali ya ugonjwa hivyo hivyo vile unaweza ukasema eti ni ugonjwa ni nini. That is not. Hiyo ni kurogwa. Huyo mtu anafaa kuombewa, and that is the only thing ambacho kinaweza kikaokoa huyo officer. Lakini kama mtaendelea kuconcentrate kwa hospitali, you may end up losing that officer, na iwe ni kicheko kutoka kwa maadui. You know my people, yule mzee mganga venye walikuwa wanafanya kazi kwa ile police station, wanaweza wakapata njia nzuri sana ya kumfikia Officer Ibrahim, maana ile police station ilikuwa ni makao yao, ilikuwa ni ofisi yao yenye wana operate from vile wanataka, doing anything, kitu chochote kile, ilikuwa ni ofisi yao, Kipnyashi akiwa amekalia hiyo kiti. So kile kitu yenye iko hata hiyo ofisi ilikuwa inafaa kuanza kutakaswa, iombewe, itakaswe, hizo viti ziko ndani siombewe, ile mafuta ya Pastor Joshua anyunyusie, ndio hiyo ofisi Officer Ibrahim waingie. Lakini hivyo hivyo vile aliingia, itakuwa na kibarua kingine kigumu sana. It will be so difficult to run that police station, manake already imeshachukuliwa na zile nguvu za giza, nguvu za Mavingumu ndizo zina control that office. So the moment unaendelea kukaa hapo ni kama unashiriki hizo nguvu hapo, ndizo zina control, and at the end zitaleta madhara zaidi. So kile kitu ambacho mimi ninaomba, my good people, kuomba nako tusikose na tusichoke. Ndio najua it has been a long period of time tukisema tuombe, tuombe, fanya hivi, tufanye, but tusichoke, maana the moment tutachoka, the moment tutachoka, adui atakuwa amefurahi, amecheka, and that is the time everything will go into a mess. So my good people, tuendelee kumwombea Officer Ibrahim, maana ile hali yenye yuko nayo sio eti ni hali ya hospitali hivyo hivyo. Maana nishakwambia huwezi kwenda hospitali ukapimwa, ukaenda hospitali ukapimwa, magonjwa hakuna, unaendelea kupatiwa mapainkiller, haitakusaidia.
Kwa sababu ishaonekana vizuri, hii lazima kuna nguvu za mavigumu zinahusika. Ni heri maombi ifanywe na mapema. Mbarikiwe watu wangu, nawapenda. By the way, kwa wale wenye tumesubscribe mpaka nimefika mahali nimefika, ninawashukuru. Mungu awabariki na Mungu awaongezee. Na yule mwenye hujafanya hivyo, nawe pia Mungu akuonekanie ili uweze kufanya hivyo. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.